Familia 72 zimewekwa karantini katika kaunti ya Kiambu. Wamewekwa karantini ya lazima baada ya watu wawili kuambukizwa virusi vya korona. Haya ni huku familia 16 zingine zikisalia karantini nyumbani kwao katika kijiji cha Kwa Gitau, Rongai, kaunti ya Nakuru baada ya kutangamana na jirani aliyepatikana virusi vya korona. Marian Nyambura na taarifa hiyo.
Katika majumba ya Shikel, kaunti ya Kiambu, familia 72 zimejipata taabani. Hii ni baada ya mtu mmoja anayeishi katika mtaa huo kuambukizwa virusi vya korona. Maafisa wa polisi wamesitisha shughuli za kutoka katika jumba hilo, huku mlinzi wa langoni akiwa ndiye pekee anayeruhusiwa kupokea bidhaa zozote kwa mahitaji ya walioko ndani, iwapo jamaa zao wataziwasilisha. Familia hizi sasa zimelazimika kusalia makwao hadi siku 14 ziishe, huku wakisubiri kupimwa na maeneo hayo kunyunyiziwa dawa. Katika kaunti ya Nakuru, Joyce Nyambura amepata kuitwa mama kwa mara ya kwanza. Ni jina ambalo alipata hapo jana baada ya kujifungua msichana, lakini hali ambayo mwanao amepata nyumbani sio aliyopangia Joyce na mumewe Andrew. Joyce alijifungua papa hapa kwa usaidizi wa muuguzi, kinyume na matarajio kuwa angejifungua hospitalini, kwani aliwekwa karantini wiki iliyopita baada ya jirani yake kupatikana na virusi vya korona, hali iliyowalazimu wapangaji wote wawili kusalia nyumbani.
Tulifungua tarehe 22. Kutoka tufungiwe hapa tumemaliza wiki moja, mbaki another one week. Na sasa kutoka tufungiwe hatujapewa chochote na serikali. Sasa tuko na njaa. Hata bibi yangu jana alijifungua. Na kutoka tufungiwe hapa mimi nilikuwa na shilingi 500 peke yake kwa mfuko.
Siku 8 baada ya kuwekwa katika karantini, fedha hizo zimekwisha na sasa Andrew anasema kuwa yuko katika njia panda, kwani sasa amepata kinywa kingine cha kulisha. Agizo la serikali ni kuwa wasitoke nje ya lango hili. Hii kwao ina maana kuwa hawawezi elekea dukani kununua bidhaa muhimu. Andrew ambaye hutegemea kibarua cha kila siku amefika mwisho. Kupata chakula angalau mara moja kwa siku ni baraka.
Kwa hivyo sasa tunategemea majirani, kwa ule ambaye ana roho safi, yeye anatupatia kitu kwa fence, tunapata kitu kidogo ya kukula. Hata wale watu wa maduka wenyewe hawana stock ya kutosha, mahali unaweza enda kukopa kitu.
Wenye tuko tunashughulikia sana ni watoto na huyo mama waweze kukula, sisi wengine at least tunaweza survive.
Familia hizi sasa zimesalia kusubiri siku hizo 14 ziishe ili angalau maisha yarejelee kawaida.
Hatukuona mtu na walikuwa wamesema watakuja kutusprayia dawa, hakuna mtu tuliona. Ilibidi tuamke tutoe omo yetu kwa nyumba, tuspray kila mahali, tuoshe.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.